Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Suila anil yaqin wa qala al-yaqinu minha ala arba'i shu'abin ala tabsirati al-fitna wa ta'awul al-hikma wa maw'izati al-ibra wa sunnati al-awwalin. Faman tabassara fil fitna tabayyanat lahu al-hikma wa man tabayyanat lahu al-hikma arafa al-ibra wa man arafa al-ibra fakaannama kana fil awwalin. Ajib, maneno ya Amir al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Aliulizwa Amir al-Mu'minin kuhusiana na yakini. Yakini ni nini? Mtu akiambiwa kuwa na yakini, hii yakini ni kitu gani? Amir al-Mu'minin akasema kwamba al-yaqinu ala arba'i shu'abi, yakini nayo ina nguzo nne. Nguzo ya kwanza ala tabsirati al-fitna, kuwa na maarifa, kuwa na ufahamu. Yakini, nguzo ya kwanza ni mtu kuwa na ufahamu, kuwa na upeo wa kujua mambo. Mtu anapokuwa na upeo wa kufahamu mambo, huyu mtu huyu anafikia katika mambo yake yote, anafikia katika yakini ya lile jambo ambalo analiamini. Na mtu ambaye hana ufahamu hawezi kufikia yakini ya mambo. Kwa hiyo nguzo ya kwanza kuwa na ufahamu, kuwa na utambuzi, kuwa na upeo wa kujua mambo. Nguzo ya pili ya yaqin, taawul alhikma, kuweza kufahamu dalili juu ya mambo unayoyafanya, kuwa na ushahidi katika mambo unayoyafanya, kuwa na dalili ya kile ambacho unakiamini, kuwa na dalili ya kile ambacho unakizungumza. Siku zote ukiwa unazungumza jambo, ukiwa na dalili nalo, utafikia yakini ya lile jambo. Kwa hiyo nguzo ya pili ya hikma Amir al-Mu'minin au ya yakini ambayo inazungumza Amir al-Mu'minin, kuwa na dalili ya lile jambo ambalo unalifanya, kuwa na dalili ya lile jambo ambalo unaliamini. Hiyo ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, wa mau'izati al-ibra, na kuchukua ibra, kuwa na mazingatio katika mawaidha yale ambayo unazungumziwa. Kama ni Qur'an, kupata mazingatio katika Qur'an, kupata mazingatio katika maneno ya Bwana Mtume, kupata mazingatio katika maneno ya maimamu. Lakini nguzo ya nne ya yakini, wa sunnatul awwalin, kujua mwenendo ya wale waliotangulia, kujua mwenendo wa wale waliokuwepo kabla yetu, kuwasoma vipi wameishi katika dunia hii, mambo gani yamewatokezea, mambo gani yamewakuta. Amir al-Mu'minin akasema, faman tabassara fil fitna tabayyanat lahu al-hikma. Ajib, yule mtu ambaye atakuwa na ufahamu katika asili yake, atakuwa na ufahamu wa kujua mambo, mtu huyu ataweza kufahamu dalili ya yale ambayo anayazungumza. Mtu ambaye atakuwa na ufahamu katika kichwa chake, atakuwa na upeo wa kujua mambo, mtu huyu atakuwa na ushahidi wa yale anayoyasema. Lakini akasema, waman tabayyanat lahu alhikma arafa alibra, na yule ambaye atakuwa na ubainifu katika hoja zake, atakuwa na dalili katika mazungumzo yake, mtu huyu arafa alibra, atajua mazingatio, atapata mazingatio. Waman arafa alibra fakaannama kana fil awwalin, na mtu ambaye atakuwa na mazingatio, atakuwa anapata ibra, anapata mafunzo katika yale anayosema, mtu huyu ni kama vile ameishi na wale watu waliotangulia, ni kama vile alikuwa kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kule kuchukua kwake mazingatio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.